Ukiwa ati unasema wewe ni baba Peter Salasya.
Sasa si ndio mimi.
Wewe ndio the real father ama
Lili father wakuja tuende ile inaitwaje ile DNA.
DNA? Aha.
Akuja tuende tupimwe na yeye.
So unataka kusema DNA ikifanywa wewe utapatikana ni baba ya Peter Salasya?
Na roho safi.
Eh.
Kwanza nilimwacha akiwa na miezi 3.
Miezi 3. Siku mlikuwa mnaishi wapi mzee?
Tulikuwa naishi Busia na Mbale.
Busia na Mbale. Na sasa mzee, jupaka kucheka. Hebu cheka kwanza kidogo watu waone. Angalia kamera pale.
Sasa
Eh. Angalia kamera, angalia kamera. Eh.
Peter Salasya.
Angalia pale uongee na Peter Salasya.
Mbona mimi naona yeye saa hii ni dume.
Angalia pale kwa kamera muongeleshe.
Ngoja saa hii naona Peter Salasya ni dume.
Eh.
Sasa mimi nilimwacha akiwa katoto kadogo.
Eh.
Tukiwa na Mbale nikiendesha gari ya Jagari.
Eh.
Isuzu ya kubeba pamba.
Eh. Sasa Peter Salasya utamwambia aje?
Akuje anitafute.
Eh?
Mimi naitwa Mzee Shabani.
Mzee Shaban.
Baba yake anaitwa
Hebu muongelesha Kiluhya kwanza ndiye aone kama damu zina.
Enze koboranga, enze ruranga busia.
Aha. Aha.
Ne ichano onyorano bwana.
Eh.
Enze ruranga samia.
Eh.
Urire.
Eh.
Ewe icha obolanga nze ndahanga kwa munene.
Eh. Eh. Eh.
Tirum.
Eh.
OTC.
Eh.
Ewe ichanga OTC.
Eh.
Nawe ichanga ruranga munene ariena.
Eh.
Naye aza kunyoraho.
Sasa mzee, hiyo umemwambia aje juu mimi sijaelewa Kiluhya.
Wewe mimi nimemwambia akuje, akiuliza kwa munene atanipata.
Eh. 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 Hapo.
Mimi nakuanga daikana hapa.
Siku hizi unafanya nini mzee? Tangu toke huko kwenye ulitokaga, siku hizi unafanya nini?
Bwana, mimi nakuanga hapa kubangaisha bwana.
Kazi gani unafanya huku?
Hapa security kwa naikana.
Eh?
Security kwa naikana. Na mimi sio mtu ya security na niko na watoto nimezaa.
Aha. Sasa Peter Salasya. Ati mliachana. Hebu nielezee historia ya Peter Salasya ndio watu wakuja. Hiyo story yako imetrend mzee. Unafanana na Peter Salasya kabisa. Kuna watu wanasema wewe ni baba wa uongo, kuna wanasema wewe ni real. Wewe uko aje? Hebu niambie ukweli yako.
Sasa wewe mbona unafuatilia vitu wenyewe wenyewe na wewe uko na mama yake?
Eh. Eh? Mimi lazima nifuatilie ndio nijue ukweli kama wewe ni the real father ama tu ni kufanana.
Sasa mimi ni real father.
Real father.
Nilimwacha na miezi 3.
Eh. Na tangu siku hiyo wewe ulioa bibi mwingine ama ulienda?
Nilioa bibi mwingine na dada yake mwingine ako Mombasa.
Eh. Anaitwa
Anaitwa Akinyi, nilioa bibi Mjaluo.
Aya, ulioa bibi Mjaluo wa Kinyi.
Akinyi ndiye ako na Nissan 2 nafanya Mikindani.
Eh. Ni mtoto wako pia. So unataka kuna
Na mwingine anaitwa Mase Nyawera.
Masa Nyawira, ai kwani mzee uko na watoto wengi aje?
Bwana, mimi nilichanganya bwana.
Eh, angalia kamera.
Mimi nakwambia nilichanganya. Mimi si mtu ya mimi watoto niko na mingi.
Eh.
Sasa juzi ndio ndugu yangu hii mwenye Mololine
Eh. Eh.
anaitwa Githinji akaniambia nisanye watoto yangu yote niwapeleke nyumbani waone nyanya yao.
Eh. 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 Eh.
Sasa watoto wengine nilitupa.
Eh. Ai, sasa kuna watoto wao wako unajua na kuna wenye hujui.
Ni wengi.
Eh. Eh.
Kama sasa huyu
Eh. Peter Salasya mwenyewe.
Peter Salasya mwenyewe nilimwacha na miezi 3
Eh. So sasa unaweza mjua mkipatana.
na roho safi damu.
Eh? Ama ulimuona kwa TV ukaona mnafanana ukaamua kusema wewe ni babake.
Wewe naye ni nini unanisumbua?
Lazima tujue mzee.
Kwani unaweza tupa damu yako?
Eh. Ulikuwa unajua sasa ni mbunge.
Sasa wewe si ndio umetrace mpaka ukajua ni mbunge bwana, mimi siko.
Eh, ni mbunge. Hebu cheka pale watu waniambie kama wewe unafanana na yeye. Eh, cheka kabisa.
Mimi nakuuliza Peter Salasya, baba, nani?
Eh, muulize. Eh. Eh. Eh.
Mbona unanitupa hivyo bwana, hata kama nilikuacha na miezi 3?
Eh. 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 Peter Salasya akikuja hapa mzee utafanya nini?
Yeye mwenyewe ndio ataniongoza kile kenye anataka.
Peter Salasya juu atakuja hii area, najua atakuja kukutafuta, utamwambiaje?
Mimi najua hako hapa.
Aha.
Na Peter Salasya hayuko na Mbale saa hii.
Aha. Ako wapi?
Sasa ni MP anaenda na magari mingi mingi kubwa kubwa.
Mimi naona kubwa kubwa. Nataka ninunulie gari kwa Naikana.
Aha, gari akikununulia utafanya nayo nini?
Nitaandika mtu mimi nikulange bonus.
Eh?
Nikulange bonus.
Nini ingine unataka kuletea? Unajua sasa hii ni kuambia, unaambia watu wa share hiyo video mpaka ifikie Peter Salasya. By the way, kama una watch hii video, make sure imefikia Peter Salasya manze, kwa sababu kuna mzee anasema yeye ni babake real biological father.
Hata nimetoa
Haya, toa kofia na ucheke, smailisha kamera ndo watu waamini.
na kuambia kusema ukweli.
Eh.
Huyo ni mtoto yangu really.
Cheka ndio tuone kazi inaingiana.
Huyo ni really my son.
Eh.
Alafu ni mwerevu kama mimi.
Eh.
Mimi si kusoma, mimi nilisomea Bulanda Primary School.
Eh. Eh.
Na nilifika St. Paul Samkura, nilifika tamu ya pili sikuona
Eh. Haukuona nini?
sikumaliza form 2.
Ai, kwa nini sasa mzee?
Bwana magendo ilikuwa mingi sana Busia.
Aha.
Ndio tulipendana na mama yake.
Oh, hapo ndipo mlipatana.
Pesa.
Pesa.
Ilikuwa mingi.
Watu wanasema wewe mzee ati wewe uliachilia Peter Salasya huku mlea na ndio sasa hii unalia na saizi yako yani bilionea na wewe una kitu. Unakubaliana na hiyo?
Sasa ameandika.
Watu wameandika kwenye mtandao.
Sasa kama ni hivyo, Mwenyezi Mungu ambariki.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na endelee hivyo hivyo.
Ehe.
Hata kama hataki kunisaidia, yeye endelea leo wajukuu.
Ehe. Ehe. Wewe unataka kusaidia nini na nini ingine?
Mimi nataka nisani moja hapa kwa Naikana.
Ehe, uko
Au niandike dereva.
Oh, wewe kazi yako ikuwe ya?
Nikuangalia.
Ehe.
Bora yeye aseme aangalie mimi sana.
Ehe. Kitambo ulikuwa unafanya nini mzee?
Wapi?
Kitambo ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa NYS.
Ehe.
Kutoka NYS nikaenda kazi ya magendo.
Ehe. Ehe.
Sasa nilikuwa naendesha kirauni.
Ehe.
Nilikuwa navaa kirauni mimi.
Eh.
Mimi si mjinga.
Mhm.
Alafu
Ehe.
wakati nitoa kazi ya kirauni nikaenda kazi ya magendo.
Eh. Ehe.
Boda.
Eh.
Busia mimi ni grupu ya kina George Punde.
Group ya kina George Bunde. Ehe.
Na wengine wanaitwa Peter wa Whiting.
Ehe. Ehe.
Tuko wengi.
Ehe.
Hata wengine walikufa.
Eh.
Na mimi nilikuwa boxer Busia.
Ai, ulikuwa unapiga na boxing Busia? Na kwenyu mzee kuna mtu alikuwa na roho ya kukua, mtu anaweza kuja kukua MP ama?
Sasa ni ile mtu anaozaanga watoto unaangukia.
Ehe. Eh. Eh.
Ile kubangaiza.
Eh.
Sasa huyu mtoto huyu
Aha. Ehe.
nataka nimuone tu, hata asinipe chochote.
Ehe. Unataka watu wanataka tu kuonana na Peter Salasya tu.
Peke yake kwa macho.
Mkionana.
Asinipe chochote.
Ehe, watu wanataka tu kumuona umsalimie.
Na tuende DLA.
Na muende DNA. Guys, mnasikia mambo imechemka.
Huyo ni mbunge huyo ni mtoto yangu mbunge.
Huyo ni mtoto wako mbunge. Wow. Unajua wewe ndio una trend sasa hii mzai.
Mwacha akiwa na miezi 3.
Uliacha Peter Salasya ukiwa na miezi 3.
Akiwa na miezi 3.
Aha.
Akiwa kadogo hata akanijui.
Aha.
Sahi hata anijui.
Sasa hakujui.
Na sahi anijui.
Peter Salasya mwenyewe hakujui.
Labda tuonane kwa sura hivi ya exhibit.
Ehe. Ehe.
Hapo Peter Salasya atanijua.
Saizi Peter Salasya anavaa masuti, anaenda na magari kama 10 na wewe unalala nje, na wewe unalala nje.
Hiyo ni yake. Naye Ababu Namwamba ni president yangu.
Ehe. Ati Ababu Namwamba ni president yako kutoka Samia.
Kutoka Samia. Nze rurange yo bwana.
Ehe.
Nze ruranga Busia.
Eh. Guys, nawaambia huku kumechemuka. Huyu ndio jamaa na trend ati ni baba ya Peter Salasya manze. Cameraman, hebu muangalie kutoka chini. Zoomisha kamera kutoka chini.
Kiatu umevaa mpaka imeraruka.
Ati zoom zoom kiatu.
Zumu kiatu itumwe huko.
Na longi.
Na longi pia.
Eh.
Mimi navaa ya pikipiki.
Eh.
Navaa ya nduthi.
Ya nduthi.
Na niko
Na gazeti, na mzee nakuona na gazeti. Hii gazeti by the way guys, wacheni niwaambie. Mzee amekuwa akiona Peter Salasya kwa gazeti.
na hii ni ya Harambee Star vile waligonga mtu jana.
Eh. Eh.
Walinifurahisha sana.
Walikufurahisha kiaje?
Walidunga mtu, walidunga goli goli
By the way, mzee anapenda kusoma gazeti.
Ya taifa.
Mzee anapenda kusoma na juu mzee uliniambia unajua kusoma.
Ama tu ni gazeti unachukua unaona tu picha?
Bwana, star ya ua Goliath.
Hebu. Cameraman, hebu weka hapa kwa gazeti tuone saa ya ua Goliath.
Star ya ua Goliath. Kwanza tulipiga hii watu wanaitwa sijui Morocco hii.
Na unajua sasa acha nikuambie Peter Salasya alikuwa kwa machi ya Harambee Stars, ulimuona?
Bwana,
Alikuwa jana huko kwa Harambee Star.
na yeye ni mjinga kwa sababu hakuja kunitafuta. Mtoto wangu
Sasa unataka aje? Tukimpata tumwambie nini?
akuje anitafute mwenyewe.
Muongeleze na Kiluhya. Ongelesha Peter Salasya na Kiluhya ndio akuje.
Enze kobolanga bwana ichanga bwana unyorerano bwana. Enze ruranga no holanga no kana ikana mugate. Ewe icha onyorerano nayo tulomalumanga nawe sa.
Cheka. Angalia kamera ucheke, cheka. Sasa hebu niambieni hapo wanafanana na Peter Salasya, hebu cheka.
Yani nani?
Wewe.
Si ndio mtoto yangu?
Cheka.
Huyu ni kama Wambua.
Wambua.
Mwingine
Sasa mtoto mzee, sasa kwa kijumla uko na watoto wangapi wenye ujuko nao wangapi?
bwana, niko na mingi. Lakini tusiambie ati niko na watoto wengi. Najua niko na ingine naitwa Wambua, nilizaa naye mwingi huko. Kanaendesha basi huko.
Atuliza mpaka Wambua na wako nje. Kwani ulikuwa na bibi wangapi mzee?
Hapana.
Bibi wenye umeshaoa ni wangapi?
Mimi ile shida nilikuwa naye ni kuhanyanya.
Angalia pale uniambie watu ati shida ilikuwa gani?
Mimi nilikuwa kuhanyanya. Sasa mimi watoto nimezaa kweli. Na niko strong, hata sasa nakulanga ugali.
So mpaka
Hebu Peter Salasya kwanza nitumie pesa ya ugali.
angalia pale umwambia.
Wewe Peter Salasya, tumia baba pesa ya ugali na samaki
Ugali na unakulaga wapi?
kwa monene.
Kwa Monene na jana ulitoa vita.
Ni mpaka narusha pesa kwa sababu ya hasira.
Kwa nini?
Hata yeye anakuwaga na hasira kama mimi.
Oh, na mna mlielewana. Nileta pakio na vita mlielewana.
Wewe ndio uliniletea, lakini mimi nilirusha pesa kwa huyo jamaa. Huyu jamaa mwingine alikuwa ana gari ya white KBX. Huyo jamaa sio mtu. Huyo hafai.
Amekukasirisha.
Alinikasirisha.
So ujue sasa mzee nikuulize, Peter Salasya akikuja hapa na magari yake, utafanya nini?
250 inaenda. Kwanza naendesha moja.
By the way guys, mzee ananiambia anajua kuendesha magari. Peter Salasya, kama unaweza tafutia mzee kazi ya dereva, unaweza mwambie.
Sio anitafutie, ni akuja na moja hapa ya kifahari. Nibebe wanaume wakiona hapa.
Aha.
Waone nilizaa mapema. Nikule bonus.
Na wewe ulikuwa unajua utazaa mtoto atakuja kukua kiongozi.
Hata Obama ni mtoto wa kando na amekuwa president ya Amerika.
Angalia pale uambie.
Unasikia? Barack Obama amekuwa president ya Amerika na mtoto wa kando, na kuna mwingine Mchina anaitwa Obama pia, engineer. Wote ni wa huyo mzee. Sasa na Mungu anasaidianga mtoto wa kando, Mungu anambariki.
So wewe huko ukijua huyu mtoto wako wa kando mwenye uliacha atakuja kukua kitu kubwa.
Hata sina habari.
Sasa ndio unastuka kusikia anaongoza.
Imagine.
Utaambiaje wale wazee wanataka watoto wadogo?
Sasa mimi nakuuliza,
Utawapea message gani wenye wanataka watoto wanakuja wanafanikiwa?
watoto ya kando wako sawa?
Angalia kamera uwaambie.
Mimi nakuambia watoto ya kando wako sawa sana.
Sawa, kwa nini?
Ni werevu kuliko wenye umezaa na bibi yako.
We, mnasikia vile mzee ananiambia guys. Hebu cheka kidogo, mimi nataka tu unacheka, naona sura ya Salasya.
Nakwambia hivi, watoto ya kando ni werevu kuliko watoto wenye nimezaa. Hao wengine wanifaidi, lakini huyo nikipatana na yeye, yeye akuje na gari kwanza niendeshe gari yake, hata kama ni gari ya kifahari. Mimi ni dereva wa 81, 82, 83.
So wewe ni dereva kabisa.
Kabla ni mzae, unajua nilikuwa nafanya kazi ya magendo Busia.
Aya. Kazi ya magendo ni gani?
Busia.
Hiyo ni gani juu sielewi.
Magendo.
Hiyo sielewi ni gani?
Kazi ya kupeleka mzigo Busia, unarusha Uganda.
Aya. Oh. So ulikuwa trakta mkali, dereva mnoma sana.
Kwanza nilikuwa nabeba na lori ya Onyango Maleba.
Ati ya Onyango Mareba. Guys, mnasikia? Wewe baba Peter Salasya leo ndio tuko naye hapa live bila chenga na anatuambia vile aliacha Peter Salasya atakiwa na miezi 3. We?
Gari ya Onyango Maleba mnachukua pale, unaona ukitoka kama unatoka Nambale, unaona Teachers College, nabeba lori tatu hapo, mimi ndio naendesha moja mpaka ipitie kwa DC huko chorochoro, iende Sufia, Magendo.
We.
Huyo mtoto ni mtoto mdogo, lakini Mungu ambariki.
Oh, ombea yeye. By the way mzee kama mjui anakuwa Muislamu na anataka kuombea Peter Salasya. Nataka uombee Peter Salasya kwa uongozi yake mzee.
Mimi nitamtolea dua yangu, lakini sio hapa.
Ungemuombea tu kidogo. Ajo, by the way baba ya Peter Salasya anaombaga sana.
Nitamwomba.
Nataka aombe. Omba ndio waamini unaombaga. Ndio mpaka Peter Salasya sikia unamwombea penye yako akuja atembee.
Peter Salasya ni mtoto yangu na ni mbunge.
Si nataka umuombee ndio aone mpaka unamuombeaga penye yako. Muombe.
Najua sasa lazima niweke mkono hivi.
Ombea Peter Salasya.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amen. Ila ila ilahu wala hayu kayu. La takudu silatu la nahumun. Bal nafirislahu idha bilmini alahuma baina aidihim ma kalikau. Wa yunituna bishai minimini ila bima wasi'a kursifu samawati wa ard wala yu'adhu bilamani lali.
Mzee ameombea Peter Salasya ni wa dini ya Kiislamu, hata alikuwa ametoa kofia. Lakini mzee, wacha niwaambie kitu moja. Mzee amekuwa akitafuta Peter Salasya na hii base ya Tao kenye nilituma nifuatilie mzee. Nimesikia watu wakimuita sana Peter Salasya.
Ni mtoto wangu ni mbunge.
Anafanana na Peter Salasya, amekuwa kitrend. Na mimi nikaamua nione kama ni reality, tukuje tuoji mzee manze. Na mzee haya amekuwa akisoma baka stories za Peter Salasya, anatafuta kwa mikutano zenye Peter Salasya yako akienda ampati. So ikabidi nimekuja live hapa tuone kama Peter Salasya anaweza kuja kuona, pengine ni budake sijui.
Mbunge wa Nambale, mbunge wa Mumia Nambale, area Mamboleo huko Buyofu.
Buyofu. Yeah. So guys manze, tuko na buda yake hapa na nataka tukitoka kwenye live kwenye studio zetu manze, nataka bado aongee Kiruya, asalimie Peter Salasya na ambie Peter Salasya akuje base. Ongeza Peter Salasya.
Naye holanga ewe Peter Salasya orie na bwana sikubonere mwana kuriranga nende miezi chidaru naye sikuboneyekho bwana within you are so young sikolo tuholotie mwana wafe ewe ichanu onyore bwana uri nze kubolanga ewe icha onyorere anu bwana nze nja kunyorena ndamunyorena
Aha. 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 Olena. Haya, sasa nataka ucheke. Kuja karibu cameraman, mzee akicheka tuone. Karibu ndio watu waniambie sura kama si ya Peter Salasya. Cheka mzee. Alafu musalimie sasa.
wanawe orie orio Baba Salasya original.
Wewe ni baba ya nani? Cheka.
Ndio brigade. Mbunge. Original.
Na unaishi wapi saa hii?
Mimi. Ai. Bwana, hata nyumba karibu imefungwa. Hata nyumba imefungwa.
So Peter Salasya kukomboleka nyumba.
Nyumba imefungwa kule Jackson ya Kitengela.
Jackson Kitengela. So manze guys, manze tulikuwa hapa na Buda Peter Salasya mwenye ana trend manze. Huku kwa street inaitagwa Buda Peter Salasya, ametrend sana na nikasema nikuje nifuatilie story yake manze. Ndio, na hivyo ndivyo iko. Mimi naitwa Safara Gathimiti. Wacha tupatane siku nyingine, wakati mwingine. God bless you, God bless you so much.